Na Roho isipokuwa ndani yako, wewe ni mfu kiroho, huwezi kwenda mbinguni. Jambo la kwanza, hasa la kwanza, huwezi kumwona Mungu, huwezi kufanya mapenzi ya Mungu, huwezi kupiga hatua yoyote, kwa sababu asili ya Roho Mtakatifu sisi kwetu ni msaidizi, hutusaidia. Mtakatifu. Uhai wa kiroho hutoka kwa Roho Mtakatifu. Ili uendelee kupumua, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Ili uendelee kumwona Yesu, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Kama unataka baraka zako zizalishwe, lazima uwe na mzalishaji ndani yako. Unataka milango ifunguke, lazima uwe na mzalishaji ndani yako. Atakusaidia kwa sababu ana asili ya usaidizi, lakini ndiye aliyebeba chemichemi zote, aliyebeba maji yote yatakayostawisha mti wako. Mama yake hujambeba. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu kwa mtu anayekwenda mbinguni. Roho Mtakatifu ndiye mambo yote. Asikwambie mtu, Roho Mtakatifu hutenda miujiza, yeye huzifanya kazi zote. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya matendo makuu. Ndio maana kuna roho ya miujiza, roho ya ishara na maajabu yanazaliwa kupitia mama anayeitwa Roho Mtakatifu. Na bila huyo haya hayawezi kutendeka. Je, akikujaza wewe unafikiri